Ndio maana Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, tunaposikia watu wanasema no reform no election, si kwa bahati mbaya. Hata wewe uogopi kwa maendeleo haya, lazima useme no reform no election, kwa sababu ukiingia uwanjani unapigwa asubuhi bado kweupe. Hauna sababu ya kupata aibu, bora uweke mpira kwa pani, ondoka ili usipatane na aibu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mwenyekiti, ninaamini kwamba hata mimi ningesema no reform kwa hali iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa kwangu Kingu.
Kuna taarifa.
Mheshimiwa Mtaturu, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji anayechangia kwa uzalendo mkubwa sana, mbunge pacha na jirani yangu, kwamba kilio cha no reform no election lazima kitaendelea kwa sababu kwa impact hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo shirika la ndege peke yake sasa hivi linaingiza jumla ya mapato ya dola milioni 354 kwa miaka 4, sekta ambayo inaelekea kuwa sekta ya tatu katika kuleta forex za nchi. Nani atakuja kwenye uchaguzi kushindana na CCM? Kwa hiyo ninampa mchangiaji taarifa ya kwamba kwa namna ambavyo uchukuzi wameupiga mwingi, kwa kweli no election no reforms wataendelea kuisema kwa sababu hakuna wakuja kukompiti na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao.
Mheshimiwa Mtaturu, unaipokea hiyo taarifa Mheshimiwa Kingu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa kwa heshima ya pacha wangu Elibariki Kingu, lakini naomba niseme tu kwamba hata wale wanaosema hatuchezi nao pia naona ni hao hao wanafanana na hao ambao wanasema no reform no election, kwa sababu hali ya mziki wa Mpanzu na wengine ni mkubwa sana pale watakapoona tunaenda kubeba bombe la.
Kuumizeni waheshimiwa wabunge. Mtu akisema no reform no election, wewe badilisha kidogo tu, mwambie no election no reform, basi yani inakuwa imekaa mahali pake. Hakuna uchaguzi, hakuna mabadiliko. Uchaguzi ndio unaoleta nini? Mabadiliko. Mabadiliko yatakujaje bila uchaguzi? Haiwezekani. Ni sawasawa unalazimisha umefunga jembe la kulimia na ng'ombe au umefunga mkokoteni na punda, alafu unataka mkokoteni utangulie. Mkokoteni utavuta punda? Haiwezekani. Ni lazima punda ndo atangulie kuvuta nini? Mkokoteni. Kwa hiyo lazima uchaguzi utangulie ili ulete mabadiliko. Jambo rahisi sana, wala lisitupotezee muda. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde. Nilimwita Mheshimiwa Abubakar Damian.